Speed to the city streets, we began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night.
Payuka payuka, sijui Hannah Benta, Hannah Benta. Si mtu atafute viewers na jina ingine, labda mtu lazima mtu anitaje.
Yes. Mimi nitumie Hannah kugain views. Kwani mechizi? Kwani hapo naendea content gani? Hey, my friend, in fact mimi ni fake friends, ushasema inakuanga fake friend, lakini tunakuambia ukweli. Tulikuambia tu usiforce issue sana. Yes, kuna kuforce issue juu hata ni mwaka 2024 kuforce. Hata mimi mwenyewe na forcing issue, but tulikuwa tunajaribu kusema usikuwe desperate sana juu sometimes when you are too desperate hata mwanaume akurespect. Hivyo kusema ati nilikuwa natafuta views na jina yako Hannah, mimi sitafutangi views, my friend. Vitu views zinakujanga mwenyewe, piga content, views itakam. Umesema tu nakuanga na only 300 people views nikienda sana kwa live. Eri wewe unakuanga 4K. Hannah, if you want to know who I am. Amuka asubuhi kesho piga content, nipige content tuone nani itakula 1 meter, tujue ya nani inaochua na watu wengi. Hey, tulikuwa tunajaribu tu kusema usiforce. Si ati sasa ilikuwa ati chuki ama ilikuwa nini? Tulikuwa tunajaribu kusema usiforce issue na usikuwa unamfuata kila mahali hata kama mnapendana sometimes. Ikuwe chini ya maji. Yes, ati unatumia kama si Hannah singefika 3K. Wewe ndio unakuwa live zangu. Unakuanga live zangu. Sometimes hata nafikanga 3K but I don't need. Si lazima. Hata nikiwatchiwa na hawa watu 3K ni better. Wewe unafikiri ukiwatchiwa na hawa watu wote wanakupenda? Si umbea inatokanga tu huko. Si umbea inatokanga tu huko, hata wanapost ma video zako wanasema vile una force issue. Hannah, heri mimi nimekuambia leo ukweli. Kuna wenye wanakusengenyanga chini ya maji. Heri take me as a fake friend but utakuja kunikumbuka one day. Yes, mimi heri nakuambia ukweli. Kuna watakusengenya chini ya maji, wanatembea na wewe hapa bamba tu bamba, lakini wanasemanga tu Hannah ana force issue. Anyway, I wish you all the best, my friend. I wish you all the best. Mimi hata sikuangi na best friend kwa sababu mimi ni mtiaji na mbea, but hapo na nilisema ukweli. Si nilisema tu ukweli. Juzi wakienda kuwasha mshumaa, si watu walikuwa na kuchukua video ati mara umekalia demu mwingine ndio upate space ya kukaa karibu na yeye. Si kuongelea, leo nimeguzia kidogo nasema pepero pepero. My friend, hata mimi kitu ya kwanza siwezi kupigia we debe. Juu utakula views vibaya sana. Once nimekumention huku, achana hapa TikTok hapo nje, utakula views. Nimekunyima na backup tu kukuambia, hata mimi siwezi piga na wewe kipindi, siwezi because hutanipatia impact. Yes. I wish you all the best, mama. Go on with your 400K people live. Yes.
Kunguru atakalishwe nyumbani atoka, katili una nafsi una huruma, hata kwa ushahidi macho nilifumba,
Mungu alishasema nitakuwa single forever. Acha tu nitakuwa single forever.
sikutaka kuamini niliogopa itaniuma, kwamba msaliti wewe kwa tamaa za muda mfupi, penzi bado umelitosa, kawekeza muda mwingi, kumbe bure najichosha. Kiwete wewe tulojenga kwa juhudi umebomoa zile ndoto na mipango ya kufunga ndoa.
Mungu alishapanga I will be single forever.
Jeraha, subiri nipone, bado naliuguza.
Cindy, calm down, mama.
Jeraha, natamani upone, nipe likizo mwenzio. Jeraha, subiri.
Guys, let me explain it. Yesterday, it was boyfriend's day. It was yesterday. It was happy boyfriend days. I post my boyfriend, and my boyfriend need privacy. I just supposed to be because of love I had for him. I post to my story, my TikTok story. Na nilikuwa nimeficha sura yake. After that, Because nilificha sura yake. Because I loved him and he loved the privacy. After that, Mwiti anakuanga na namba yangu. Mwiti alienda akachukua picha yake kwa WhatsApp. Akampost. Sasa huyu mtu anataka kuniacha. Acha tu niache tu. Mimi nilikuwa nampenda. Acha tu niwache. Acha tu, si mimi hiyo si makosa yangu. Mwiti first time aliharibu biashara yangu. Sasa hii Mwiti ndiye ana break heart yangu.
Haya haya wadau, kama vile tunavyoona, DemWaFacebook amegiftiwa gari na OGA Obinna. Hey, watu wanaongea mambo mengi nini nini nini, oh, nini Dem Wa Facebook wazee hawataki kuona OGA Obinna akiwa na mwanamke sijui nini. Eti OGA Obinna alionekana na mwanamke mwingine anaitwa Liz Magana, lakini acha niwaambie hii ni kazi na OGA Obinna na Dem Wa Facebook wanajua kucheza kadi zao vizuri. Hakuna urafiki hapa. Mimi nishawaambia kwanza kitambo, hapa hakuna urafiki, ni kazi. Endeleeni. Naye OGA Obinna ana gift msichana hii gari kwa sababu amefurahishwa na kazi yake.
The big one at the back.
Yeah? OGA Obinna ni mchapa kazi, Dem Wa Facebook ni mchapa kazi. Kwa hivyo watu kwa kazi. Wewe endelea hapo kusema oh, ikakuwa ikapanda usipomuoa, lakini OGA Obinna maisha yake inasonga na anaendelea kugrow.
Ya kifungu yake ndio hii.
Wadau. Yeah.
Yeah. So sahii sasa utakuwa sasa una request. Sahii si nilikwambia nikakupeleka driving school. That was the plan.
Atakuwa na jirequest.
Sasa utakuwa unajirequest. Ukifika kwa show unazima hapo. Ama unaenda offline.
Mbona uliniuliza kwa barabara gari napenda nikikuonesha?
Yep. There you go. Congratulations.
Oh my God. Yaani hii ni number plate wa story.
Mpige kimunju. Haya, come and get in. Come and fill it.
Are you sure?
Yeah.
Mimi mbona naona ni Hey, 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 kienyeji, eh. Hii inakaa kwa hiyo kitu ingine. Oh, Mosh pole sijakusahau. Oh my God.
Martin, Martin.
Na ndio Mosh ulikuwa unaniambia ni emergency. Oh my God.
Wadau, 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 wadau.
Wenye wako mbele mchunge.
Wenye wako nyuma pia wachunge.
Utasikia tu sorry.
Gari yangu ipake kwingine.
Nothing to do with me. Yes, that's the person you should focus on. Gen Z, come.
Data yangu imeisha. Ah, we are Munju.
Bad manners.
Kimunju.
Upatie tu munju for free. Atishika ndio hiyo. Ah, hiyo siku utalipia. Hadi hiyo unapatiwa saa zote hata leo asubuhi.
Oh. Kimunju basi. Kimunju basi.
Kimunju.
Wewe.
Unaogopa shwari.
Mnatafuta title eh? Clickbait.
Eh.
Sasa watu wa miss point. Look at the kiss.
Ndio hiyo.
OGA Obinna kisses Dem wa.
Eh, hiyo ndio caption. Haya, ndio hiyo.
Kimunju, kimunju.
Sisi hatuwakingi na pressure. Hapo mtangoja.
Obi ako shy.
Yeah.
Kwanza za ndani zilikuwa nasema Sandra ni mtu Obinna. Wewe umenyang'anya.
Ah.
Eh, za ndani wewe umenyang'anya.
Hizo za ndani hizo za ndani tena sasa ah. Obinna. Ah. Obinna is not my type.
Eh?
What? Ah ah. Ah ah. Obinna, you are not my type. Hey, za ndani gani?
He's not your type.
Ah ah, he's not my type, yeah.
Type yangu mnaona tu hapa mbele. Tall, dark, slim and handsome. Akuku, nani Obinna ni he's not slim.
He's He's tall, he's dark, and a little bit.
He's not even handsome.
A little bit.
A little bit what?
A little bit handsome. A little bit. Lakini kwa handsome sasa hapo ndio sasa Kuku Danger, Idris Elba, Jason Derulo, Obinna yuko hapo.
Hawezi kuwa hapo. Azi.
Oh my God.
Never. Oh, no. Obinna ni wa Dem Wa Facebook, nini nini Ambare. Yeah.
So jana alisurprise baby wake na gari.
Yeah, oh. That was so nice. Oh, keep growing that young girl. I love it. Yeah, it's so amazing. May God continue to bless you, to bless many, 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 many others like Dem Wa Facebook. Nimeona pia kuna mama wa county. Mama County, yeah. Please keep on blessing each and every individual in the industry. And God will continue to bless you because now, as for now, Obinna TV is great. Yeah, it's great. So, endelea vivyo hivyo. Yeah.
Hata wewe ongea kitu.
Obinna unatupea pressure. Unanunulia msichana gari tena. Tulisema kwanza tuna date kwanza kidogo, ikienda sana ikuwe ni fair kidogo. Wewe umeanza kupandisha na Juke ama ilikuwa ni Nissan Juke?
Anaangusha wanapewa wanaume pressure.
Unatupea pressure bwana.
Anaambiwa pia punguze channel. Tena nyinyi mnataka kumwambia
Punguza channels, punguza ginene. Ili unaona gari unaanza anza hapa kidogo kidogo, mpeleke dates ginene
date wameenda.
wameenda date. Gari hapana, umeenda sana. Umeenda sana.
Hujapenda.
Anza hata na bag. Anza hata na bag.
Bag.
Hey.
Bag.
Ile ya ginene.
Bag, backpack ama handbag?
Hii ya nini?
Bag, oh, handbag.
Hii ya bag, handbag.
Ama sling bag.
Anza na handbag, uende kwa makeup kidogo kidogo, utoke uende kwa panties.
Necklace,
Mauzo niliona alienda kwa panties, uende kwa necklace, ndio ukuje kwa gari, sunglasses.
glasses,
Sasa wewe ukianza na gari, sisi sasa tuanze na
Island.
So yeye Akuku amesema hajapenda. Wewe umesema
Kuku hajapenda lakini.
Just after OGA Obinna gifting Dem Wa Facebook a car, new car, we see him buying a new Range Rover. Range Rover has weird numbers. People are speculating, saying that he is Illuminati.
Check it out, check it out, check it out, check it out. Bring it this side, bring it this side, bring it this side, bring it this side.
He is in Freemason because of that number 666. Even himself, he was wondering why they have given him 666 number. Hey, look at that.
Woo! That's a sick ride, man. That's a sick whip right there. Woo, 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 woo. That's a step. Umeona? Natoka hii ukiingia. Mame, mame, mame. That's what's up. That's what's up. That's what's up. Kifunguo iko wapi? Nisikie venye nanguruma. Yeah. Now, let me tell you a very interesting thing, eh? The story about this car. 28 weeks ago, I did a video praying for this car. I come to look for a car in Mombasa. Guess what? I find the same exact car that I was praying with. God works in mysterious ways, man.
Hear me, don't scroll, don't scroll, hear me. I want to use this man as a point of contact. Hear me, this Range Rover, you have it in Jesus' name. If you believe, in Jesus' name.
In Jesus' name.
Receive it. Touch it number 1, 2 to 20.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20.
God will see you through in Jesus' name.
But sasa nikuulize, mbona iko na namba ya kishetani?
Uh-oh.
Namba ya kishetani hii bwana.
6666.
Ndio hii, alafu hii kichwa. Sasa mnaniletea Range Rover, alafu mmepaka rangi hii ni rangi ya kishetani, dhahabu. Kwa Biblia dhahabu
Inasema dhahabu na mali zote ni mali ya Mungu.
Lakini hii
Namba plate ni ya serikali.
Oh my God.
Landmark is the logo, that's what's up. Yeah, we out.